E-Newz.
Mie kanisevu anko Ali, mwingine dalali, yupi wa halali, wa halali kama shida zangu.
Star muziki wa Bongo Flava Barnaba Classic ameeleza E-Newz kuwa akiwa kama msanii amekushawahi kufikiria kujihusisha katika filamu na uigizaji, ila aliamua kujiweka mbali na fani hiyo kutokana na kuogopa kuchanganya muziki wake na vitu vingine. Barnaba ameeleza E-Newz kuwa kwa sasa ana wazo wa kujiingiza katika uigizaji ambao filamu itakayomhusisha itakuwa inahusu muziki pia, kutokana na fani hizo mbili kuendana kwa karibu.
Sije kupataka deal ya kuact, napigiwa lakini nazikataa. Mara nyingi nakataa kwa sababu mimi ni muoga kuchanganya kazi yangu ya muziki na film. Lakini nafikiri nitafanya films zenye kuendana na maisha yangu ya muziki na kwenye stories za muziki, naamini zitakuwa zinabamba na naamini nitakuwa tofauti na naamini nitateka hilo soko pia.
Vile vile star huyo ambaye amefungua studio binafsi itwayo High Table Studios hivi karibuni, akihusika pia katika kutayarisha ngoma kama producer, akaeleza malengo ya kupambana na muziki wa kimataifa kupitia uwekezaji huo.
Studio yangu imeleta vitu vikubwa, inabadilisha rotation za muziki na nina nyimbo tatu sasa hivi redioni, lakini naamini kabisa kwa mazungumzo na maneno na zile fifiu za watu inaonyesha wazi kabisa studio yangu italeta chachu ya kubadilisha sound ya muziki Tanzania. Of course tunafanya Bongo Flava, lakini when it comes kwenye international tunahitaji muziki ambao uko reality, utaupiga na utadumu, utaishi. Kwa nia na dhumuni la kufungua studio yangu ni kubadilisha sound ya muziki wa Tanzania, kuleta sound ambayo itabishana na sound za international.
Nishike wapi mimi naishi nadhalilika.
Makofi kwake Irene Paul.
Wasanii hususan wale waliokaa katika tasnia ya uigizaji kwa miaka mingi na kushuhudia hatua za kukua kwa sekta hiyo wameelezea walivyofarijika na kufurahia ujio wa tukio kubwa la tuzo za filamu TAFA 2015 ambapo zimefanyika kwa mara yake ya kwanza kabisa mwishoni mwa wiki hii jijini Dar es Salaam. E-Newz moja kwa moja kutoka zulia jekundu la sherehe za TAFA 2015 tumeweza kuongea na baadhi ya wakongwe hawa ambao kwa asilimia kubwa wameeleza kufarijika kushuhudia tukio hilo la kihistoria wakati wapo bado wanaendelea na sanaa hiyo.
Tukio la aina yake. Nimepata faraja kubwa sana kwamba tukio hili linatokea mimi nikiwa bado niko hai. Ni historia mpya katika Tanzania. It's unique. Ni kitu ambacho kilitakiwa kifanyike huko nyuma, lakini tunashukuru Mungu leo ametubaraka tumetua. Kwa kweli sina cha kusema zaidi ya hicho, lakini nimefurahi sana na kuwa mmoja wa nominees katika tukio hili, nimefurahi sana.
Siku ya leo ni siku kubwa sana kwa sababu ni mara chache inatokea, na kama inatokea mimi simo. Sasa leo imetokea nimo kwenye kinyang'anyiro kama unavyoona, kwa hiyo ndio nimekuja kufurahia.
Kwanza leo ni siku ya furaha sana kwa sababu kwa kweli katika historia tulikuwa tunatamani tupate kitu kama hichi. Watu wengi walijitahidi kutengeneza tuzo mbalimbali, lakini hazikuwa na hadhi ile ambayo tunahitaji iwepo. Kuwa na tuzo za shirikisho la filamu ni hadhi moja kubwa sana. Na vile vile shirikisho limetambua mchango wetu, ndio maana likafanya hivi. Kwa hiyo mimi kipekee nafurahi sana na natamani tuzo ziendelee kuwepo kila siku ili tuanze kuona kipimo cha mwigizaji ni kipi, lakini pia ni kama vile tumeheshimika na tumetambulika katika tasnia pia.
Lenga stress Joe. Lenga stress Joe. Lenga stress bado ni mapema Joe. Mawazo mengi lakini leo no.
Star muziki nchini Kenya Cornell Mustafa ambaye ameripotiwa kuingia matatani baada ya kutumia moja wa warembo katika video yake mpya ya Singida Dodoma bila ruhusa ya mumewe licha ya taarifa za kufikishwa polisi.
Lenga stress Joe. Lenga stress Joe. Lenga stress bado ni mapema Joe. Mawazo mengi lakini leo bomba.
Kwa kitendo hicho ameeleza kukataa kuondoa vipande vyake katika kazi hiyo.
Nipe tano leo na perform. Nita entertain kushinda kondoo.
Cornell amesema kuwa amemlipa mrembo huyo shilingi 70,000 za Kenya ambazo ni karibu sawa na shilingi 1,400,000 za Kitanzania, hatua ambayo inamfanya kubishana na agizo la kumtoa mrembo huyo katika video yake hiyo.
Mimi kusell kushinda kondom jo. This time naanguka solo. Mafans wangu Twitter wananifollow. Nitawashika bila kasoro.
Hata hivyo, video hiyo mpya ya Cornell Mustafa ambayo ipo kizuizini kutoka imezua mjadala mkubwa kutokana na kuonekana kutumia wanawake ambao wanaonyesha sehemu kubwa za maungo yao zikiwa wazi.
Paparazi nyuma wananisoro. Paparazi nyuma wanipa kijicho. Lenga stress Joe. Lenga stress Joe. Lenga stress bado ni mapema Joe.
Hiyo ndo Singida Dodoma.
Mawazo mengi lakini leo no.
Hey, kama ndo mkeo yupo humo, shughuli chezea Singida Dodoma.
Lenga stress Joe. Lenga stress Joe. Lenga stress bado ni mapema Joe. Mawazo.
Ya Dude hapa, endelea kuangalia E-Newz kila siku. Halo 5.
Unaendelea kupata burudani hapa EastAfricaTV. It's me Dominic Nyalifa wakilisha EATV katika alafa vyetu. Kuna watoto wazuri kabisa wanatufungulia alafa vyetu. Wanasema hala 5 ndio mpango mzima, amependeza watoto wazuri. Kuna brother hapa anasema I'm all the way from Moro Town. Morogoro mko juu sasa hivi mmeamua. Anasema hala 5 kwa wanangu wote, Omi Kilagale, Rama Msudani na wote wanaonijua. Hala Nyalifa, hala my brother from Moro Town. Au si? Brother mwingine anasema call me Otto Katembo, nawakilisha pande za Mbweni, Dar es Salaam. Wasikosi kuangalia E-Newz, nikikosa nahisi homa. Hala 5 kwa Frank Boaz, Justin Wakiseke, hala 5 Z na mimi wazima Z, burudani ni sehemu ya maisha. It's me Dominic baby.
Yo, jina langu naitwa Asman Wachemba kutoka Wandewa Street Morogoro. Huwa sikosi kuangalia E-Newz na East Africa Television R5. Usikose.
E-Newz.